Ni matumaini yangu kwamba ni mzima. Leo ni Juni 16 na ni siku ya Idi Pili, bado tunaendelea kusherehekea siku kuu ya Idi. Basi hapo hapo ulipo tunakufikishia habari ambazo leo zimeandikwa na gazeti la Daily News pamoja na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tayari magazeti haya leo siku ya Idi Pili yameandika taarifa nyingi ambazo unapaswa kuzifahamu kuhusiana na Idi jana, lakini pia yote ambayo yamejiri basi leo tumekusanyia yapo kwenye magazeti haya. Mimi hapa nitakufahamisha vichwa tu vya habari vya magazeti haya, na kama kawaida magazeti haya huwa nakutaarifu kwamba yana matangazo ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali zinakuwepo, na tunakuwa na msamiati ambao leo ni neno dambwa. Dambwa maana yake ni mahali pasiri wanapokutana watu kwa ajili ya kuweka mipango ya kuwafanyia tohara vijana ambao wamefikia umri wa kufanyiwa. Huo ndo msamiati wa leo, na hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Tuzifahamu sasa habari ambazo leo zimeandikwa tayari na magazeti haya. Kwenye gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele, JPM ahubiri upendo amani. Kwenye ukurasa wa pili imeendelea habari hiyo, na watoto wanaotoka mahabusu warudishwe shuleni. Moja kati ya habari ambayo pia inasomeka kwenye ukurasa wa mbele leo wa gazeti hili la Habari Leo. Shein ataka jamii kupeleka kesi za udhalilishaji kortini, lakini Waislamu watakiwa kukataa upotoshwaji. Moja kati ya habari ambazo pia leo zimepewa kipaumbele na gazeti hili la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Kwenye upande wa michezo kubwa leo ni Yanga kutoiga kusajili, imeandikwa hivyo, na Uruguay yaifunga Misri kwa tabu, lakini pia Simba yaweka wazi mikakati ya kusajili. Ndizo habari ambazo leo zimejitokeza kwenye kurasa za michezo. Lakini leo gazeti hili pia lina jarida la burudani, ambapo kimsingi habari zote kuhusiana na kombe la dunia na michezo ambayo imeshachezwa, lakini pia matokeo yote leo yamesheheni katika jarida hilo, na habari hizo za michezo pia kuhusiana na kombe la dunia na michezo mingine yote inasheheni kwenye jarida hilo pamoja na gazeti hili la Habari Leo kwa ujumla. Nigeukie sasa gazeti la Daily News leo kwa vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa na gazeti hili. Kubwa ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa awaomba viongozi wa dini na taasisi zao kutokubali kusemewa mambo yao na watu wengine, badala yake wao wenyewe ndio wawe wasemaji. Imeandikwa hivyo kwenye ukurasa wa mbele tu wa gazeti hili la Daily News. Wabunge waipongeza serikali kwa kuja na bajeti nzuri. Mara baada ya kusoma bajeti, basi kile ambacho wamekizungumza wabunge kwa kina zaidi leo kimeandikwa na gazeti la Daily News katika kurasa wa mbele, lakini inaendelea katika kurasa za ndani. Diwani Chadema kata ya Kia mkoani Kilimanjaro afikishwa mahakamani katika mahakama ya wilaya ya Hai kwa makosa ya kumbaka na kumsababishia mimba binti wa shule ya msingi mwenye umri wa miaka 14. Habari hiyo ifuatilie leo kwenye gazeti hili la Daily News, imeandikwa kwa kina zaidi. Na Eid al-Fitri, Dr. Shein awataka Wazanzibari kudumisha amani ikiwa ni pamoja na kutoa malezi bora kwa watoto. Imeandikwa hivyo katika kurasa za gazeti hili leo la Daily News. Kwenye upande wa michezo, Mtibwa au Singida United kuchukua nafasi ya Yanga Kagame Cup, na Simba yatinga robo finali Uhai Cup, lakini pia maandalizi ya michuano ya golf Zanzibar ya pamba moto. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Daily News leo kuna habari katika picha ambazo zinaonyesha namna ambavyo swala ya Idi imesaliwa jana, lakini pia namna ambavyo ilikuwa Idi hapo jana. Basi matukio yote namna ambavyo ilikuwa, habari katika picha umewekewa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Daily News leo. Hakikisha unapata nakala yako, utaweza kufahamu hayo yote pamoja na makala mbalimbali. Mimi hapa naitwa Brown Jonas, ndiye ambaye nimekufahamisha vichwa vya habari, lakini pia habari hizi zinapatikana katika tovuti ya Daily News pamoja na tovuti ya Habari Leo. Hakikisha unatutembelea, lakini usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hii ya Daily News ili wewe uwe wa kwanza kupata habari ambazo tunakuwa tunaziweka hapa, ambazo pia tunaziandaa kwa weledi wa hali ya juu. Nikutakie heri ya sikukuu ya Idi na umalizie basi mapumziko leo kwa kusherehekea kwa amani na upendo. Asante.